Hamjambo wasikilizaji wetu wa Afrika Mashariki na Kati.
Hii ni Redio Vatikani ikiwatangazia katika lugha ya Kiswahili.
Karibu ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News katika kipindi hiki cha tafakari ya neno la Mungu. Siku ya leo tunakwenda kuyaangalia masomo ya Dominika 19 ya mwaka C wa Kanisa, masomo ambayo yanakuja kuzungumza kwetu juu ya imani. Imani ni nguzo ya msingi katika Ukristo. Imani ni tunu inayoakisi mafundisho, maadhimisho na mfumo mzima wa maisha ya Mkristo. Imani ni mwanga na ni mlango, mlango ulio wazi daima na mlango unaotuingiza katika maisha na muunganiko na Mwenyezi Mungu. Nguzo hii ndiyo ambayo leo maandiko matakatifu yanatupatia tafakari yake. Katika kuyapitia masomo ya Dominika hii ya leo, nawaalika tuanze na somo la pili, somo ambalo linatuingiza moja kwa moja katika dhana hii ya imani. Tupo katika waraka kwa Waebrania, katika somo ambalo linatupatia maana ya imani na kutupa hapo hapo mifano ya baadhi ya mashahidi wa imani katika Biblia. Tunasikia kuwa imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hapa inayoongelewa ni imani ya Kikristo. Msingi halisi wa imani ya Kikristo ni nafsi ya Kristo mwenyewe. Ni wazi Kristo huyu unamjua kwanza kupitia neno lake. Anaeleza Mtume Paulo katika waraka wake kwa Warumi kuwa imani chanzo chake ni kusikia. Ni kwa njia hiyo ya kusikia mtu anakutana na Kristo, na kinachomuongoza katika maisha ni Kristo mwenyewe. Bila nafsi ya Kristo, neno na mafundisho yote vinakosa kile kilicho kiini chake. Sasa katika imani, anayempa mtu uhakika wa mambo yanayotarajiwa ni Kristo. Anayeweka bayana yale yasiyoonekana ni Kristo huyo huyo. Ni Kristo aliyeshuka duniani kuja kumdhihirisha Mungu asiyeonekana. Na kwa kuja kwake Kristo duniani, amekuja kutufumbulia siri za Mwenyezi Mungu kuhusu wokovu wetu, siri za neema kubwa isiyoonekana, neema ya Mwenyezi Mungu. Ni kutoka hapo somo hili la waraka kwa Waebrania linakuja sasa kutupatia mifano ya mashuhuda wa imani. Anatajwa Abrahamu, baba wa imani, aliyeianza safari ya imani asijue anakokwenda, lakini akaenda kwa kuwa aliliamini neno la Mwenyezi Mungu. Inakumbuka pia sadaka ambayo alikuwa tayari kuitoa, sadaka ya mwanawe Isaka, kwa kuwa tu aliliamini na kulitumaini neno la Mwenyezi Mungu. Wa pili anayetajwa ni Sara, mke wa Abrahamu, kwa jinsi imani yake ilivyomwezea kupata mtoto akiwa tayari amepita umri wa kibiolojia wa kupata mtoto. Kwa kuwataja watu hawa wawili, somo linakuja kutukumbusha kwamba wapo watu wengi ambao wameasimika maisha yao katika msingi wa imani. Imani hii inayosisitizwa leo siyo jambo la nadharia, ni jambo halisi ambalo limeyabadilisha maisha ya watu. Tukirudi sasa katika somo la kwanza, tunakutana na somo ambalo linatoka kitabu cha Hekima ya Sulemani. Ni somo ambalo linatukumbusha tukio la Waisraeli kuokolewa kutoka utumwani Misri. Somo hili linakuja kuongelea kipengele muhimu sana katika imani. Linasema kuwa tukio hilo la ukombozi Mungu alikuwa amekwisha waambia Waisraeli mapema. Tunasikia linasema, usiku ule baba zetu walitangulia kuonywa, yani waliambiwa. Na sababu ya kuambiwa kabla ilikuwa ni ili wafurahishwe na viapo walivyovitegemea. Kumbe Mwenyezi Mungu aliwaambia mapema ili awape matumaini, na alitimiliza wokovu wake ili wafundishe kuzitegemea ahadi za Mwenyezi Mungu. Ni fundisho kumbe ambalo Mwenyezi Mungu anaendelea kuwapa watu wake. Kile Mwenyezi Mungu anachoahidi katika neno lake kina manufaa kikishikwa kwa imani. Tunaendelea kusoma katika Injili ya Luka, na katika Dominika hii tunasikia mausia mbalimbali ambayo Yesu anayatoa kwa wanafunzi wake. Anawaita wanafunzi wake kundi dogo. Anawaambia, msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Kundi hili dogo ndio la wale ambao waliweka tumaini la maisha yao kwake. Kundi hili dogo ndilo kanisa lake. Ni kundi dogo kwa sababu utume linaochukua ni ule wa kuwa chachu au hamira ambayo kidogo kidogo inaenda kuleta mabadiliko katika jamii kubwa. Kumbe mafundisho haya ambayo Yesu anawapa ni mafundisho ya kuwaimarisha, ya kuwasaidia wauishi vema uamuzi wao huo, uamuzi wa imani ambao wameuchukua baada ya kukutana naye na baada ya kuyasikia maneno yake. Anawaambia wasiogope, wasiwe na hofu. Hofu, hasa ile hofu ya maisha au hofu ya kuhusu mambo yajayo, haitoki kwa Mungu. Hofu ni silaha ya adui kuwavunja moyo wale walio na matumaini kwa Mungu. Yesu anawaambia, wekeni hazina yenu mbinguni, wekeza katika yale yadumuyo, yale yatakayokusaidia katika ulimwengu huu na ule ujao. Kwa Kiswahili tungesema usiache mbachao kwa msala upitao. Anaongeza pia kusema viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Huu ni mwaliko wa kukesha na kujiweka tayari. Ni muhimu kukesha kwa sababu katika safari ya imani kishawishi cha kujisahau ni kikubwa. Viko vingi njiani vinavyoweza kumpoteza mtu lengo na kuipoteza imani yake. Mwaliko wa kukesha ni mwaliko pia wa kuwa wavumilivu mbele ya changamoto za kiimani zinazomkabili mtu mmoja mmoja au zile ambazo zinakuja kulikabili kanisa katika ujumla wake. Msiogope enyi kundi dogo, ni mwaliko wa kuukumbuka daima, mwaliko wa kuifurahia imani.
Nampenda Mungu, maneno tu hayo.
Somo la kitabu cha Hekima ya Sulemani. Usiku ule baba zetu walitangulia kuonywa, ili wakiwa na ufahamu hakika wafurahishwe na viapo walivyovitegemea. Kwa hiyo watu wako waliutazamia uokovu wa wenye haki na uharibifu wa adui. Madhari uliwalipia kisasi watesi wale, na kwa njia ile ile uliwatukuza ukituita ili tukujie. Zaidi ya hayo, watoto watakatifu wa watu wema walitoa dhabihu kwa siri, kwa moyo mmoja walijitwalia agano la torati ya dini, ya kwamba watashirikiana katika mambo mema na vilevile katika hatari, pindi walipoimbisha nyimbo takatifu za mababu katika kumuhimidi Mungu. Neno la Bwana.
Bwana wangu fanya haraka, ima njoo nisaidie. Mafundisho niyatoayo, watu hawayasikilizi. Wanataka miujiza waone wasadiki.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia makutano, msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka. Jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribia mwivi wala nondo haharibu. Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwapo mioyo yenu. Viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amin nawaambia, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Lakini fahamuni neno hili kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwizi, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyoidhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu. Petro akamwambia, Bwana, mithali hiyo umetuambia sisi tu au watu wote pia? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya hivyo. Kweli nawaambia, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia kuja, akaanza kuwapiga wajoli wake wanaume kwa wanawake, akila na kunywa na kulewa, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyoidhani na saa asiyoijua, atamkata vipande viwili na kumweka fungu lake pamoja na wasioamini. Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana. Na yule aliyejua naye amefanya yastahiliyo mapigo, atapigwa kidogo. Na kila aliyepewa vingi, kwake huyo vitatakwa vingi, naye aliyemwekea amana vitu vingi, kwake huyo watataka na zaidi. Neno la Bwana.
Kesheni mkiomba, kwa maana hamjui kuwa ni wakati gani atakapokuja Mwana wa Adamu. Kesheni mkiomba, asiwakute mmelala.
Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, baada ya kuyasikiliza masomo ya Dominika hii ya 19 ya mwaka C wa Kanisa, masomo ambayo yamejikita katika kipengele cha imani, ni vizuri kujiuliza mwaliko huu wa imani Unaamsha hisia gani ndani yangu? Ni wazi imani ya mtu, ukubwa au udogo wake, anayejua kwa undani ni Mungu peke yake. Na hicho ndicho kitu ambacho kinatusaidia kuto kuhukumu wengine kuhusu kiasi cha imani yao. Kumbe jambo la uhakika na la manufaa analoweza kulifanya mtu kuhusu imani yake ni kutafakari yeye mwenyewe mahala ilipo imani yake. Ni hapa anaposhawishika kuweka mbele yako, ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, mafundisho au miongozo mikuu miwili kati ya mingi tulionayo kuhusu imani. Fundisho au mwongozo wa kwanza ni ule unaopatikana katika Biblia yenyewe. Mtume Yakobo katika waraka wake anasema, imani bila matendo imekufa. Anasema, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini matendo ya maisha yake yanaonyesha kinyume na hicho anachokisema? Je, hiyo imani, anasema, yaweza kumwokoa mtu? Anamalizia Yakobo fundisho lake akisema, nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Imani na matendo. Fundisho la pili ni ile ambalo Papa Francisco ulitoa daima anapozungumzia utakatifu wa maisha ya Mkristo. Katika mafundisho yake hayo, Papa Francisco husisitiza kutuonesha kuwa ushuhuda wa imani tunaoitwa kuutoa sio ule wa kufanya mambo makubwa, mambo ambayo mara nyingi huvutia hisia za watu. Anasema ushuhuda wa imani tunaoitwa kuutoa ni wa kufanya mambo yale ya kawaida, mambo ambayo huenda hakuna hata anayeyatambua, lakini tuyafanye kwa nguvu ya imani yetu. Na mifano ambayo Papa anaitoa ni ile kutoka katika familia zetu, namna kwa mfano wazazi wanavyozitunza familia zao, namna wanandoa wanavyopokeana na kuvumiliana katika mapungufu yao, namna watoto wanavyowatunza wazazi au ndugu, namna ambayo familia inavyokabiliana nyakati ngumu kama vile kuuguza wagonjwa kwa muda mrefu, kupokea kifo cha mwanafamilia, kukabiliana na magomvi au chuki za kifamilia, ambapo wakati mwingine mmoja anakubali kubeba lawama au mzigo wa wote. Yote hayo yanapofanyika kwa nguvu ya imani yetu, huo ni ushuhuda mkubwa sana wa imani na ndio utakatifu wenyewe wa maisha ya kawaida. Tuhitimishe basi tafakari yetu ya leo kwa sala kama ile ambayo wanafunzi wenyewe walimwomba Yesu wakisema, tuongezee imani. Nasi pamoja nao tusali, tumuombe Bwana atuongezee imani, imani ya kutusaidia kuyaishi mambo yale yale ya kawaida katika maisha yetu kwa namna ambayo chachu ya imani hiyo inatusukuma kuyaishi. Kwa niaba ya Angelo Zaula na Padri Achilles Narcis Chalukula, ni mimi Padre William Bahitwa, Vatican News. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Jesus Christus.
Kesheni mkiomba,